Munakumbuka washafanya mengi, washafanya mengi sana. Mimi natoa mfano mmoja tu au miwili itatosha. Munakumbuka mwaka ambao mimi nimeoa, niko hapa Zanzibar, nilikaa takriban miezi 6 niko na wife wangu, alhamdulillah, mambo yanakwenda. Tumetoka masomoni kutoka Mamlakatul Arabia Saudia, tukaja hapa nchini, tunafanya durus pale Bukhari, mihadharati, khutab sehemu mbalimbali, tunasaidiana na ndugu zetu wengine. Basi inajulikana katika nchi ya Saudi Arabia, yule ambaye anasoma kule Saudi Arabia, kuna utaratibu mtu anaruhusiwa kuifuta semista. Akisema mimi bwana, akaona bwana mimi na mambo yangu yatanishughulisha semista hii siwezi kusoma, anaruhusiwa kufuta semista. Bali sheria kufuta semista tatu sasa ukitaka zisifuatane tu mfululizo. Lakini unaruhusiwa kufuta semista hii, ukafuta ya pili, ya tatu usifuatane. Pengine ukaja kufuta mwakani. Ukarudi huko hata mwaka mzima waruhusiwa, kisha ukarudi tena masomoni. Au ile faslu, ile semista, ile faslu ambayo unasoma unaruhusiwa kuipeleka mbele, kuifanyia taajili. Yaani ukasema faslu hii nimestahili kuisoma, nitasoma faslu inayokuja. Au mimi nitasoma mwakani, waruhusiwa kufanya hivyo. Wakati huu mimi nikawepo hapa, nikafanya kama hivi. Jamaa walipoona nondo nyingi zinaruka kwenye mitandao, piga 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 piga, wakaona bwana hawana hoja. Na kila wakiangalia mwana jamaa, qala Ibn Uthaymeen, qala Al-Albani, qala Ibn Taymiyyah, qala sahaba, qala Rasul, wao wapo hapo wafuata mkumbo. Wakaona ngoja tumzulie uongo, ipo siku nyingi sana hapa. Wakatangaza kote, lakini hawasemi wazi kwa sababu wanaogopa, wanajua kimbunga kinakuja. Wakanaambia na chini kwa chini, bwana jamaa bwana kafukuzwa Saudi Arabia, huyu jamaa bwana kafeli, kafukuzwa, ndio maana yupo hapa nchini. Umeelewa? Sasa mimi kusikia maneno nikacheka sana. Sasa mmeshawajua hawanipi tabu, kwa mimi nikacheka. Mimi nikasafiri karudi zangu masomoni, kufika zangu kule, picha ya shekhe wao aliopiga huko nikaichukua nikaituma kwa mitandao. Kuituma kana kuja juu, hey, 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 hey. Zamani jamaa watu walivyokuwa waongo na watu wa dhulma hawa. Mimi kawaida yangu inakuwa si vijibu vifaranga hivi. Hivi mimi naingia katika usalafi, mtu anavaa jinsi, alafu leo nikamjibu, mimi sina muda huo. Mimi nakamata kule kichwani maisha yote, kama alivyosema Sheikh wangu Abu Muawiya, tupige kichwani. Kwa mimi nakamata kule kichwani ndo napiga mie siku zote, vifaranga sina muda navyo. Wakakitoa kifaranga kimoja kanazungumza, mimi nikasimsikilize sana, mpuuza. Alafu katika radi zake anasema Akram ni nywele. Sasa ndo radi yake elimu, anasema Akram ni nywele, mnamsikia. Alafu anasema huyu sufia, anasema huyu ni sufiyun Nakshabandia, anasema. Sasa hata watu wengine wale awamu nasi wale wanaonijua mimi anasema jamaa bwana amezidi. Angalau basi angekutia hapo katika uhizbi, tukajua hawa ndio mwenendo wako kuhizbisha watu ambao wanakhalifu wao, lakini sufi wewe Nakshabandia, jamaa bwana amezidi bwana. Sasa bwana, katika bayani zangu nilizokuwa nikiwajibu baadhi ya viongozi wao waliwahi kuzungumza, nikaligusia lile bila kuwepo hapa nchini kurudi Saudi Arabia. Yo, jamaa kuna jamaa kumekasha masomoni, ngoma imezima kimya, ngoma imezima umeme ile ghafla. Wakafedheheka, wakabainikiwa na uongo wao, bali baadhi yao katika marakizi zao na misikiti yao wakanitafuta mimi, alo jamaa waongo walivyokuwa wakivumisha, si mchezo. Hii mara ngapi? Mara ya kwanza. Sasa kuna jengine bwana mjini. Ndio haya tunazungumza, anazungumza shekhe hapa, tabia zao akimchukia mtu. Kuna jengine bwana mjini. Mnaniona mimi sasa hivi niko wapi? Niko wapi? Zanzibar. Nimerudi hapa, watu wako masomoni kule, bado watu wanaendelea kusoma. Sasa wa jamaa hawana hoja za kujibu bwana. Sasa hivi bwana wanaeneza lile lile waloeneza mwanzo kipindi kile, wanasema huyu mtu kafeli, kafukuzwa Saudi Arabia. Halafu cha ajabu hawa jamaa, cha ajabu si watu wa kujifunza na matukio, si watu wa kujifunza, kwa sababu ile jamia ambayo nilikuwa mimi Mtanzania peke yangu, chuo kizima, university nzima Mtanzania peke yangu, waliobakia wote Waarabu wa Saudia au wengine wanatoka daula za kimagharibi huko. Rafiki zangu nao wawili wa Kenya, mmoja anatoka Burundi, au ndio wanajua Kiswahili. Hawana mtu wa kumuuliza lile ambalo mimi nimelifanya au limenitokezea au nimeliamua. Wanaona bora wazue uongo. Sasa mimi kuzipata hizi taarifa mimi nikacheka sana. Nikasema jamaa wameishiwa bwana.
Yaani siku zote mwenendo wao ni uongo. Ndio maana Al-Allama Muqbil ana maneno anasema arkanul hizbia thalathatun, nguzo za uhizbi ni tatu. Hawana dai usalafi, lakini Al-Allama Muqbil anasema nguzo za uhizbi ni tatu. Akasema ya kwanza, akasema al-kadhib, ni uongo. Mtu akishakuwa hizbi lazima awe muongo. Ndio mwenendo wao hawa mabwana. Sasa nikumalizieni ili lilokuwepo mjini ambaye analieneza hili hasa hapa Zanzibar, Rasul Fitna Abu Umair. Tulimtaja hapa katika muhadhara uliopita. Si kwamba ni Rasul Fitna, mmeamini sasa eh? Yaani yeye hapa mjini lazima kila kipindi anyanyuke na fitna, anyanyuke na uongo jamaa. Kwa sababu jamaa ameanguka. Huyu jamaa basi tena watu wengi washamjua na tunavombainisha azidi kujulikana. Basi anaeleza hili, kashika bendera bwana. Anawapigia simu baadhi ya watu wengine, anacheka kafurahi. Mwenyewe hajui kama anaongea nini? Anaongea uongo. Na baadhi ya vijana wapo wengine katika hivi vifaranga hivi kutoka Dar es Salaam, wengine wananitafuta kwenye WhatsApp, mimi kaida yangu namba sijui, mimi sifungui. Nakamata nafuta. Au siku nyingine nikitaka kufungua basi naangalia kule juu, katumani nikiona maelezo tu yanataka kuvutana vutana kidogo, mimi sina muda, nakamata nafuta. Kisha moto nsije huko katika durusi na katika mihadharati. Sasa basi Bwana Abu Umair ndo aloshika bendera hii. Sasa mimi jawabu langu namjibu jawabu moja tu Abu Umair, ikiwa yeye kweli anajiamini, yeye na wenzake wote. Abu Umair yeye na maswaafika wenzake wote wenye kueneza uongo huu, namwambia hivi, kama kweli wao wanajiamini, wanazungumza ukweli na hawadanganyi wanachokisema, na kweli mimi wanataka kunibainisha kwa watu na wanazungumza haki, atoke Abu Umair au mfano wa Abu Umair, na kwenye kadhia hii mimi nitamjibu hata kama kifaranga. Kaida yangu si vifaranga, lakini kifaranga nitamjibu kwenye kadhia hii. Atoe japo kijana mmoja aseme kama anavyosema sasa hivi, huyu bwana kafeli, kafukuzwa Saudi Arabia, ndio maana yuko nchini. Kisha mimi nitakuja nitatoa bayani nukta baada ya nukta, ushahidi baada ya ushahidi, kwamba mimi sijafukuzwa Saudi Arabia wala sijatolewa wala sijafeli, natoka nianze kusoma sijakufeli hata siku moja. Mimi nitatoa ushahidi ikiwa kweli yeye anajiamini, anazungumza ukweli. Ikiwa yeye kweli anajiamini, amtoe kifaranga yote katika vijana wake, au amtume mtumwe yote, au azungumze yeye, kisha mimi nitakuja na ushahidi, kisha watu watabaini. Maana ndio itakuwa fursa nzuri kwangu mimi, watu watazidi kubaini siku zote tunayowaambia kwamba hawa watu jamani ni waongo, si wa kweli, hawa si masalafi, hawa ni wahuni, wataamini. Hilo jambo la kwanza. Halafu jambo la pili, miongoni mwa maajabu hawa jamaa walikuwa wajadili mashekhe zao waliofeli kweli. Wana shekhe wetu Muhammad Mafuta kafeli mara tatu Madina, mpaka cheti mpaka leo hana. Alikuwa akizurura tu, akaenda kulia akaenda kushoto, mpaka Uingereza Muhammad Mafuta kashafika kuzurura, mwisho watu akamwita baharia kwa kuzurura. Walikuwa mjadili huyu. Kadhalika pia vijana wao baadhi wa Omar wamefeli kweli, sasa wamerejeshwa wapo. Lakini siku zote kwa mtu unamchukia, mtu ambaye anakupinga wewe, hakubali usulubu wako mbovu, lazima mzulie uongo. Hakuna ubaya mtu kukhtalifiana naye katika baadhi ya masaili, lakini usimzulie uongo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kakataza jambo hili. Bali ukimzulia uongo utakwenda kulikuta ile mbele kwa Allah subhanahu wa ta'ala alifutiki. Sasa Mesa Muhammad Mafuta bwana, wakati mimi niko kule Saudi Arabia, hizi hatua ambazo mimi mwenyewe nataka kutoka sasa kuja huku Tanzania, kila hatua mimi nikaa na rekodi ninayofanya, kila hatua nikaa na rekodi mpaka mimi natoka nafika hapa. Yaani kama nkwenda kushua karatasi hii nikaandika hichi nikafanya hichi nikafanya hichi, mimi nimerekodi. Kuna rafiki yangu yule Mkenya mmoja, mtu wa Mombasa kule, anaitwa Abdallah, asili yake ni Yemen. Akanambia, wewe kwa nini kila hatua na rekodi? Nikamwambia nikishafika Tanzania unaweza kitu kaja kikachipuka, nikipata munasaba huo utakuja kujua kwa nini mimi nilirekodi. Kwa sababu mimi najua watu ambao wanafanya nini, navutana nao, najua watu ambao mimi napingana nao. Sasa Abu Umair kama anajiamini afanye hivyo. Halafu alivyo yeye huyu bwana anataka watu wote kuwaeka katika mezani ile ile. Huyu bwana yeye si msomaji, sasa tunajua yake mengi. Sasa alitoka hapa kaenda zake Misri, alikaa miezi mingapi? Miezi 6. Tena miezi 6 yote hiyo alikuwa anazua fitna tu katika magrupu. Kuna grupu moja inaitwa Shababu Salafia, lakini yeye kalianzisha. Alikuwa Al-Masudi hivi, Abdurrahman Awesu hivi, Abu Muawiya hivi. Sijui alikuwa anasoma muda gani huyu mtu kwa fitna alikuwa akizianzisha kule. Baada ya miezi 6 hapa karudi. Sasa hivi alivyo yeye hivi, Basi anataka kujenga watu wote katika wako kama yeye. Mimi alhamdulillah, hata ukiuliza watu ambao walikuwa wanasoma nao watakwambia mie mtihani kesho, tena mtihani mkubwa, ikhtibaru nihai, mtihani mkubwa. Nafanya muraja usiku, nasoma usiku, asubuhi nafanya mtihani na babua napata maksi kamili, alhamdulillah. Toka naanza jamia mimi sijaanza kufeli. Mimi sina si kichwa tutu kama Abu Umair. Ukiacha hilo, alikwenda Yemen furushi miezi mingapi? 6. Tena furushi yenyewe alikuwa si msomaji. Anakaa darasani, akishakaa darasani anaambia watu, bwana, ukitoka hapo kumaliza kurekodi, mtumie rekodi hiyo. Sasa hivi alivyo yeye hivi anataka kuweka watu wote katika mizani moja kama yeye. Mwisho kusoma kamshinda, kana baadhi ya vijana mtumie X. Kwa sababu mambo yake si hatuyajui. Sisi tukitaka kumrarua tunamrarua. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Kwa kwanza yeye mambo yake sisi tunayajua, na kama atapinga hili nitakwenda kumchukua huyu kijana, kwa sababu kijana ni sharobaro tu. Nitakwenda kumchukua, akitaka nimlete msikitini nitamleta, au kwenye mitandao nimrekodi abishe sauti kama alikuwa akimrushia vitu hivi. Mwache abishe. Kwa si msomaji, wewe shekhe mzima anakuwa anakuona mpaka watu wakurushie X. Sasa hivi alivyo yeye anataka watu wote kuweka mezani moja. Ukiacha hilo, kapewa jumbe kule asomeshe, mwisho akapelekea kesa watu zawadi shanga. Wewe sasa yeye ni siku zote ni mtu wa vurugu, ni mtu wa tafrani, ni mtu wa kufarikisha watu, ni mtu wa fitna. Sasa alivyo yeye anataka kujenga watu wengine. Kuna moja ile ametokea Kinyasini kule. Mnakuja Kinyasini? Siku moja mimi nilikuwa nakatoa hotuba Kinyasini. Nilimchukua kijana mmoja kama haya naongea mimi uongo haya. Muulizeni Ali Omar. Anaishi Bububu, anakaa pale, anafanya kazi pale mjini pale duka la simu pale. Muulizeni. Nimefika mimi Kinyasini, watu wakanipokea. Baada ya kunipokea pale watu Kinyasini wakanambia, bwana, kama utamradi Abu Umeri leo unaondoka na mke. Nikasema huyu jamaa kashafanya nini huku tena? Nikamwambia, wanaambia bwana, hapo unaondoka na mke. Nikamwambia kafanya nini? Wakanambia, wakanipa historia yake bwana. Kumbe yule jamaa bwana kule kule chafua vibaya. Mimi nikakataa. Nikamwambia bwana, hii itakuwa si dini. Yaani nyie itakuwa mnafanya kwa sababu ya ushabiki. Hii si dini, mimi sitaki. Si mradi. Lakini akanihadisia vituko alivyofanya Kinyasini, siwezi kusimulia hapa msikitini. Huko Kinyasini ananuka. Na kama huamini nikuchukue leo nikupeleke Kinyasini. Kama utakwenda kumtandika huyu jamaa watu wakupa mke kweli unaondoka naye. Kachukiza kote Kinyasini. Na mimi nataja haya kwa sababu ndio mwenendo wake kutaja maovu ya watu, mbea kufuatilia mambo ya watu hapa mjini, kutoa aibu za wenziwe, kashatoa mambo mengi kibao. Sheikh Abu Muawiya nyote mnamkumbuka. Huyu mwanamke huyu tulimwambia sio leo na ujamaa, si mtu wa dini, si mtu mzuri. Unajua sasa hivi anafanya nini? Sasa hivi Abu Umeri anapita anaeleza aibu za marehemu. Sasa wewe mtu katika uhai wake kushamchukia, kushamchafua, basi pia kashafariki. Kashafariki pia tayari. Umemuoa mpaka mkewe tayari. Halafu wewe still unachukua aibu za marehemu unazitoa. Kweli mtu ana dini kweli mwenyewe? Sasa hivi anatoa aibu za marehemu, hasa marehemu alikuwa na madeni. Hata zamani wa maajabu. Mfanya biashara gani ambaye hana madeni? Hebu niambieni. Ukaenda kumcheka bahari soda mkutana na madeni. Bali ni mtu ambaye jahili, hasomi dini. As-salaf, wema waliotangulia wao msabiti alikuwa na madeni, lakini baya sikuwa na madeni kwa mfanya biashara, kwa sababu ni kawaida. Baya kupiga watu virungu mjini, tunajua pale kuna jamaa alikuwa na maduka ya oil, alikuwa akienda kimpiga virungu mpaka jamaa akakasirika. Mwisho anaenda Misri kusoma, alimpelekea Honda yake inunue kwa lazima. Hebu tizama, mtu hataki kununua Honda, anamlazimisha kisa yeye shekhe. Mwisho wa siku akampeleka vijana akina Abu Rumaisa hawa, wakampeleka masharti katika maduka yake, jamaa akakasirika. Kwa hiyo almuhimu, huyu mtu ana mambo mengi mjini. Na ukiona mchapa kama hivi unamkhalifu kutokana na uovu wake huyu jamaa aliokuwa nao. Anaambia tu bwana, ule mpungufu wa akili, akili yake si sawa. Alimwambia siku moja Abu Muhammad Hasnu, anaambia wewe unamkubali yule? Yule bwana akili zake bwana haziko sawa. Sasa akaja akanambia mimi Hasnu. Nikamwambia mimi na yeye nani ambaye akili zake haziko sawa? Kwa sababu kihesabu matukio aliyofanya hapa mjini huyu jamaa ambaye ana ushahidi, mie watu wamenifuata si chini ya 10 kuendelea mbele, na mengine amepatikana ushahidi. Na huyu kijana alikuwa akimtumia habari hizo, ambaye yuko wapi? Yuko hapa wapi hapa? Yuko hapa mjini. Anasema sasa, kwani yule Adamu shekhe huyu bwana mimi kila siku ananiomba hichi naomba hichi hichi namtumia. Nikamwambia Adamu familia yake mimi naijua ina historia watu kugwenda azimu. Na ndio maana kuna kijana mmoja yuko pale Makadara pale aliniambia mimi siku moja, aliniambia nyinyi mnapata tabu bure na Adamu bwana, nyinyi mnapata tabu bure na Adamu. Adamu familia yake kuna asili ya uchizi, akanitajia. Yeye kacheza naye toka mdogo Adamu. Mtu fulani kwa uchizi, mtu fulani kwa uchizi, mtu fulani kwa uchizi. Tena familia yake ya ndani.
Lakini haya mimi kwa uporo, siku ambayo yatajitokeza tu mebomu langu kuliko hata Muirani wa Marekani, kwa sababu mimi tunakwenda na nusus za kisheria. Allah kasema hakuna ubaya kumtukana aliyekutukana au kulipiza vile alivyodhulumiwa. Na Mtume hadithi imekuja, hauna ubaya, usichupe mpaka tu pale pale alipokutenda wewe, na tenda ulipotenda wewe. Hadithi ya Mtume ipo na maelezo ya ulama hapo, tutakuja nayo. Kwa hiyo na mda hiyo siku ambayo atakuja yeye kunichokonoa kweli. Sasa kama nilivyomwambia hapa, nilipomwambia sharti atoke hadharani azungumze, ikiwa kweli anaweza, mwache aje azungumze, aje anichokonoe. Mebo mulango Marekani uko nyuma, kwa sababu mimi kama ningekuwa rais wa nchi, vita kama vile vinavyoendelea nje vile baina Marekani sijui na Israeli sijui na Muirani, mimi hatua kwanza napiga nyuklia nchi yote. Hatua kwanza napiga nyuklia, sambaratisha nchi, raia, kila kitu. Watajua jamaa sio ya kuchezea. Kwa mabomu yangu mimi mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo leo tutaishia hapa. Ilikuwa tunatoa katushukulia muda huyo rasul fitna, na sio mbaya kumbainisha kwa sababu jamaa jamani muovu. Na sote yani tabia zake ni tabia za uongo. Na si kama nasema haya jamani, kama kuna mtu alosalimika na maibu. Humu jamani watu wengi humu. Hata mimi siko si aibu. Watu huyu ana aibu yake, ana aibu yake. Lakini tatizo linakuja pale ambapo utanifahamu, mtu ndo mwenendo wake kufanya haya matukio, halafu haihesabu nafsi yake, anaangalia makosa ya wenziwe. Yesu zote fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, wakati yeye mwenyewe kichwa chake kimejaa aibu. Yaani menge kwa rais wa nchi ningemfukuza ngampokonya uraia kwa alivyoja anaofanya. Kwa hiyo jambo la mwisho ambalo tunamalizia ni bishara njema, bishara njema kwa ujio wa rudud. Baada ya muhadhara huu sisi tutaendelea na durusi zetu kama kawaida, lakini biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaweka silsila na utaratibu zile siku ambazo hakuna durus, hatusomeshani, tutakuja kuzungumzia silsila maalumu ya kundi hili la As-Saafiqa Al-Burekiyun na misingi yao waliokuja nayo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliokhalifu kitabu na sunna. Tutapiga msingi baada ya msingi na tutazungumzia kadhia hii ilivyoanza ya Al-Allama Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali mpaka hawa mabwana wakamzulia uongo yule mwana wa chuoni na kumchafua katika mitandao. Kuna kitabu kizima ambacho tumekuja nacho, kuna msingi baada ya msingi, tukio baada ya tukio, kila kiongozi wao kawekewa faili lake katika hicho kitabu. Kwa hiyo kipindi hichi tutakwenda kujumuisha, tutafanya kazi ya kujumuisha maalumati ya kutosha, kisha baadaye tutakuja kuyapiga haya mafaili, na pia vile vile tutakwenda na misingi yao ambao wanasema nahnu ma'al kibar, misingi kama hii al-jarh al-mufassar muqaddamun ala at-ta'dil. Mengine ni misingi ya batili wamezoa wao, haipo wala salaf hawakutembea na misingi hiyo. Mengine ni misingi sahihi, lakini ufahamu wao ni mbovu, na tutakuja kuonesha maneno ya ahlul ilmi kwa nini tunasema hawa jamaa ufahamu wao ni mbovu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na
Aise, haya hapa mafuta ya mwanaume halisi yanakwenda kuondosha athari ya masturbation. Lakini pia uume wako mishipa kuregea, kwa sababu ulipofanya masturbation mishipa yako iliregea, ilikuwa legelege, na ndio maana hata wewe ukiamka asubuhi uume wako ni mgumu sana kuinuka, na ukiinuka unakaa uinuki imara. Aise, nunua haya hapa mafuta ya nani mwanaume halisi. Nunua ya hapa mafuta ya mwanaume halisi. Mafuta haya yanakwenda kukurejesha, unakuwa strong, unakuwa imara kama zamani, lakini pia yanakwenda kukufanya unapiga show ya uhakika. Haya mafuta nimeyatuma sana kule Omani. Waarabu wananunua sana ya mafuta, lakini pia hata watu wa South Africa, Marekani nimepeleka si chupa 5, nishasahau, lakini zinakwenda vizuri. Aise, haya mafuta yanahitajika sana. Acha kulalamika kibamia, irejeshe heshima yako kwenye ndoa, mfanye mkeo awe na furaha kama alivyokuwa mwanzo. Aise, anapatikana kwa bei rahisi sana. Wasiliana nami kwa 0618 22 33 97, lakini pia nipigie simu 0776 88 19 46. Haya mafuta yanapatikana pia kwangu kwa Ibrahim Siafu.